Naam, leo katika historia ikisimuliwa na Elesia Haule. Sasa tumerejea kwenye mjadala ambao nimekuahidi kuhusiana na utekelezaji wa mpango wa serikali wa kutoa ruzuku kwenye mbolea shilingi bilioni 150, asilimia 20 ya bajeti yote ya Wizara ya Kilimo. Bajeti ya zaidi ya bilioni 900 imewekwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba bei ya mbolea inapoa, na hii ni kutoa ruzuku kwenye mbolea. Mamlaka ya udhibiti wa mbolea nchini TFRA imekuwa ikisimamia zoezi hili nchi nzima ambalo linaendelea hivi sasa, na kuna mengi pia kuzungumza wakati huu ambao pia tunatarajia kuadhimisha siku ya mbolea ambayo itakuwa tarehe 13 mwezi huu bila shaka. Lakini hebu tufahamu mengi, tunaye hapa mkurugenzi wa mamlaka ya mbolea, mamlaka ya udhibiti wa mbolea nchini TFRA, Stefan Ngailo. Mkurugenzi, karibu tena kwa mara nyingine.
Nashukuru sana mtangazaji.
Habari za TFRA?
TFRA kwema? Ndio.
Naam, tuanze zoezi sasa hivi linaendeleaje? Maanake tayari tupo kwenye programu yenyewe.
Nashukuru sana. Kimsingi nashukuru kwamba zoezi linaendelea vizuri. Tulianza, uzinduzi ulifanyika tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu pale Mbeya na Mheshimiwa Rais, mpango wa ruzuku, na baada ya hapo tukaingia kwenye zoezi la usajili wa wakulima, kwa maana kwamba mkulima hawezi kupata mbolea ya ruzuku kama hajasajiliwa. Kwa hiyo tukaanza na zoezi hilo na mpaka sasa tunaendelea na zoezi la usajili, na nashukuru kwamba tumepata ushirikiano mkubwa kwa wadau mbalimbali ikiwemo Vodacom ambaye alikuwa mshiriki mkuu, alafu pia kwenye ngazi ya halmashauri pia tumepata ushirikiano mkubwa na tunaendelea kushirikiana nao. Na wiki iliyopita Waziri wa Kilimo aliitisha kikao cha wakuu wa mikoa pale Dodoma. Nashukuru kwamba walikuja. Lengo ilikuwa ni kwamba kujengeana na kuwekana sawa katika kuhakikisha kwamba tunasukuma kwa haraka zaidi zoezi la usajili ili kwamba msimu unapoanza kusiwepo na mkulima ambaye ameachwa nyuma au atakayekosa mbolea kwa sababu hajasajiliwa. Kwa kimsingi tunaendelea kusukuma kuhakikisha kwamba wakulima wanasajiliwa na tunahimiza pia.
Ndio.
Kwa japo kwa hili zoezi ni endelevu, lakini tunahimiza kwamba ni vema mkulima akajisajili kwa wakati ili anapoanza kwenda shambani au tayari ameshaisajili, asipate bughudha kwenye kupata wakati anapoenda kwa wakala kupata mbolea. Kwa hiyo tunahimiza sana kwa hilo wakulima waende wakajisajili. Na bahati nzuri ni kwamba hakuna gharama yoyote mkulima ambaye anagharimia kwa ajili ya kwenda kujisajili. Ni kitendo cha yeye kutoka pale nyumbani kwake aende kwenye ofisi ya mtendaji wa kijiji au mtendaji wa mtaa au mtendaji kitongoji, aende pale akajisajili.
Ndio.
Na hamna kwamba lazima awe na kitambulisho chochote kile ambacho anatakiwa awe nacho. Ni vizuri akawa na kitambulisho cha NIDA, lakini sio kigezo kikubwa. Kigezo kikubwa ambacho mkulima anatakiwa kuwa nacho ni shamba. Kwamba mkulima anaenda kusajili lazima awe na shamba. Hiyo shamba ni eka 1, eka 2, eka 10, eka 100, kiwango chochote alicho nacho cha shamba aende pale akajisajili.
Cha shamba.
Na tunasisitiza kwamba hata bustani unaweza ukaenda pale, japo kwa sababu kuweka tukisema bustani ya kiasi gani, inawezekana bustani yako ni eka 1 au nusu eka, aende akajisajili.
Hata kabustani. Ndio.
Ila unachosisitiza sana ni kwa wakulima kutoa taarifa ambazo ni sahihi, ili kwamba siku ya siku wasije wakatoa taarifa tukajumuisha eneo la kijiji, yani zile taarifa walizozitoa zikawa ni kubwa kuliko eneo la kijiji yenyewe.
Ndio.
Kwa ni vema uongozi wa kijiji, mtendaji, afisa ugani na mwenyekiti wa kijiji wajiridhishe na zile taarifa ambazo mkulima anazitoa kwamba ni kweli huyu ana eka 2, huyu ana eka 5, huyu ana eka 10, watoe taarifa ambazo ni sahihi ili pia aweze kupata mbolea kulingana na eneo ambalo analima.
Mkurugenzi, tuende taratibu. Tunataka mwananchi anayetufuatilia aelewe utaratibu ukoje, hatua mwananchi anatakiwa cha kwanza anafanya nini, baada ya hapo anafanya nini mpaka anaweza kufanikiwa sasa kupata mbolea yake ya ruzuku.
Nashukuru. Hatua ya kwanza ni kujisajili. Aende kwenye ofisi ya mtendaji wa kijiji kama nilivyosema, mtaa, kitongoji, akajisajili.
Ndio.
Akienda kujisajili pale, jina lake, taarifa zake zitaingizwa kwenye mfumo. Mfumo wa kidijitali, mfumo wa kielektroniki. Akishasajiliwa kwenye mfumo, atapewa namba ya utambulisho au namba ya siri ambayo ni namba ya kwake.
Ndio.
Na hiyo namba ni tunasema ni unique identification number, ni ya kwake tu. Hiyo namba kishapewa aitunze. Na hiyo namba wakati wa kwenda, wakati wa kununua, ukifika wakati wa kununua mbolea, akienda pale kwa wakala anauza mbolea, akifika pale anasema mimi namba yangu ni hii hapa.
Ndio.
Kwa hiyo yule wakala ataingiza namba kwenye mfumo. Akiingiza kwenye mfumo anapata Na taarifa zote za mkulima. Hata kama usipotaja jina lako, atajua kwamba huyu anaitwa Stefan Ngailo, umri wake, kijiji chake na ukubwa wa shamba lake, na pia pale kwa sababu alishataja ile eneo lake la shamba lake na kiasi cha mifuko ambacho anatakiwa kupata kulingana na ushauri wa kitaalamu.
Ndio.
Kama ni mahindi tunajua kwamba kwa eka moja ni mfuko moja mbolea ya kupandia, mfuko moja mbolea ya kukuzia, unaweza kusema miwili kwa sababu kuna mikoa mingine kama kule Mbeya, Songwe mpaka Songea wanatumia mifuko miwili ya kukuzia urea wakati wa kukuzia, alafu na ken wakati wanasema wakati wa kubebesha, wakati mahindi karibu yanachanua.
Ndio.
Kwa hiyo mifuko miwili na jumlisha ule mwingine mifuko mitatu. Kwa atapata mifuko kulingana na eneo la shamba alilotaja wakati anajisajili. Kwa hiyo kama alitaja eka moja wakati wa kujisajili, ameenda kulima eka 5. Sasa hii itamchelewesha kupata, kwa sababu itabidi kwanza tuende tukawishe zile taarifa zake ndipo aweze kupata nini, kupata mbolea. Kwa hiyo tunachosisitiza hapa ni kwamba mkulima awe na mipango ambayo ni sahihi, mipango thabiti, ili aweze kusajili eneo ambalo anatarajia kulima kwa msimu huu.
Na hawa mawakala wa mbolea wanauzia wapi hizi mbolea ama wanakuwa wapi?
Ni maeneo yale yaliyokuwepo zamani wakati kabla ya ruzuku kuanza. Ni maeneo hatujabadilisha utaratibu.
Ndio.
Ni mawakala wale waliokuwepo ndio hao ambao
Kwa sababu tusaidie kuelewa mkurugenzi, kuna mwingine anashindwa kutofautisha wakala na mtu ambaye anauza tu mbolea kawaida dukani.
Sasa hakuna wakala anayeuza mbolea kawaida. Kwa msimu huu mbolea zote ziko kwenye mtaratibu wa ruzuku. Kwa mawakala wote tumewasajili na wana namba kabisa ya usajili. Tofauti na ile leseni ya kuuza mbolea aliyokuwa nayo nyuma. Lakini sasa anapewa namba maalum kama ilivyo kwenye Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money, T-Pesa, anakuwa na namba pale. Kwa hata pia huyu anayeuza wakala mbolea ana namba yake pale ambayo inamtambulisha kwamba huyu ni wakala namba fulani, anachukua mbolea kwenye kampuni fulani na anauza eneo fulani. Kwa hiyo kwa mawakala walipo ni wale waliokuwepo, lakini sasa kilichoongezewa anakuwa ni na namba yake ambayo hiyo namba iko pia kwenye mfumo.
Ndio, ndio.
Kwa siku ya siku najua kwamba hata nikiwa hapa najua kwamba leo kuna wakala anaitwa labda Mtewere yuko Njombe, pale Njombe ameenda kuuza mbolea Ludewa kwenye kijiji cha Mlangali. Kwa unajua kama ni Mtewere aliyeuza, na mkulima aliyenunua pia anaweza nitajua kwamba ni mkulima fulani amenunua mbolea muda fulani na kiasi fulani cha mbolea.
Ndio, ndio. Na uwiano wa mgawanyo wa hawa mawakala ukoje? Labda ni kila kijiji anakuwepo mmoja ama inakuwaje?
Kimsingi hakuna uwiano kwamba kila kijiji kiwe na wakala. Kama nilivyosema mwanzo, mawakala ni wale waliokuwepo kama ilivyokuwa hapo nyuma, ila tulichoongeza sasa ni ukatambua na kuingiza kwenye mfumo, na kwamba zile taarifa zao ziko kwenye mfumo na mauzo yake pia anapomuuzia mkulima pia na lazima afanye nini, zile taarifa zake ziingie kwenye mfumo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni kweli kuna changamoto zingine, sehemu zingine mawakala ni wachache, lakini sehemu zingine ni mawakala ni wengi.
Ndio.
Mkoa wa Mbeya, Songwe, Iringa, Njombe, Ruvuma ndiye inaongoza kwa kuwa na mawakala wengi. Lakini kuna mikoa mingine ambayo ni ukienda Mara utapata mawakala wachache, Geita, ukienda na pia na Kagera kule. Kule Mwanza, Shinyanga, ile kanda ya ziwa kidogo kule kuna mawakala wachache.
Na mnatatua vipi hiyo changamoto mkurugenzi?
Sasa hilo tunaendelea tulikuwa na, kama nilivyosema, tulikuwa na wakuu wa mikoa tukaomba tusaidiane kwa pamoja kuweza kuibua mawakala wengi zaidi na kuwaunganisha mawakala na makampuni ili waweze kuchukua mbolea na kuwapelekea wakulima, kuto kuathiri usambazaji wa mbolea, upatikanaji wa mbolea kwa wakulima.
Sawa sawa. Ni kuombe tu mtazamaji kwamba unaweza ukashiriki nasi kwenye mjadala huu kama una swali lolote kwa mkurugenzi hapa, mkurugenzi wa Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea nchini. Utauliza, unaweza ukatumia namba yetu hiyo hiyo ya 0763809770 kutupigia WhatsApp video call ili kama una swali lolote ama kuna mchango wowote ama kuna changamoto yoyote ambayo unaiona, basi unaweza ukashiriki nasi katika mjadala huu.
Naam, ni kurejesha kwenye utoaji wa taarifa pale ambapo mkulima anaenda kujisajili, kuna namna yote ya kuhakiki kwamba huyu anatuambia ana ekari 5 kweli anazo 5, au kile ambacho atakitaja basi ndicho hicho ambacho kinaandikwa?
Nashukuru sana mtangazaji. Kwa awamu hii sasa hivi, kwa sababu ya muda tulionao, tunapata zile taarifa alizotoa mkulima, tunazichukua na kuzifanyia kazi, lakini hatua inayofuata ni kwenda kuhakiki zile taarifa alizosema, alizotoa, sema mimi na eka 5. Tunaenda kuhakiki kwa kutumia hizo teknolojia ya kisasa GPS, na kutumia zile coordinate tujiridhishe kwamba ile taarifa alizosema je ni kweli. Kwa hiyo baada ya hapo tukijiridhisha, okay, sasa tunafanya marekebisho kwa sababu mfumo wetu tunategemea utakuwa unaendelea kuuishwa muda baada ya muda. Kwa hiyo awamu ya kwanza ni hii ya sasa kujisajili, na awamu inayofuata ni kuchukua picha ya kila mkulima pamoja na dole gumba Zile alama za vidole, na itakayofuata sasa ni kwenda kuhakiki zile taarifa ambazo mkulima alitoa kwa habari ya ukubwa wa shamba lake. Kwa nitoe hapa rais sana kwa watendaji, viongozi wetu wa kijiji wajiridhishe na zile taarifa ambazo mkulima anazitoa. Je, ni kweli? Isije kaonekana kwamba kama nilivyosema mwanzo, mkulima anasema ana eka 10 wakati ana eka 1, ana eka 2. Sasa inakuwa sio jambo jema. Ilitokea Rungwe. Wanaanza usajili, mkulima ameenda kula amesajili kwamba ana eka 10, ana eka 100. Wakati uhalisia ana eka 10 tu.
Ana eneo gani?
Ndio.
Sasa na ule kiongozi ameridhia kwamba ni kweli ana eka 100.
Na huyo alipata huduma sasa tayari ya mbolea.
Huyo mkulima alienda kupata, alichukua mifuko 30 ya mbolea ya kuanzia eka 10. Alivyoulizwa na shukrani, aliulizwa na waziri mwenyewe akakiri kwamba ni kweli alienda kusajili mume wangu, lakini ni kweli halisi eneo kubwa shamba tunaona kweli ni eka 10 na sio eka 100. Na pia hofu yao nyingine ilikuwa ni kwamba yamkini serikali inachosema sio hakitatokea. Kwa akachukua ile mbolea kwamba atachukua ichukue ile mbolea mifuko 30 atumie msimu huu, labda atumie na msimu inayokuja, kwa kofia kwamba inawezekana
Au mwingine anaweza kwenda kuuza labda pengine.
anaweza kaenda kuuza kwa wale ambao sio waaminifu. Lakini yeye alisema kwamba alichukua ili aweze kutumia na msimu nao unaofuata, ajiwekee akiba.
Unaokuja.
Kwa hiyo niombe kwamba viongozi wetu, watendaji wetu kwenye ngazi ya vijiji, ngazi ya mtaa, wajiridhishe na zile taarifa ambazo wakulima wanatoa, pia na maafisa ugani watusaidie hilo.
Sawa sawa. Na mtu ambaye anafanya haya mnamchukulia hatua gani?
Kimsingi tunachukua hatua kwa sababu huyu ametoa taarifa ambazo sio sahihi. Tayari ni udanganyifu na pia ni kuhujumu mfumo wetu, kuhujumu taratibu za serikali. Kwa hiyo tunachukulia hatua stahiki. Kuna wengine pia ilitokea Njombe. Kuna muuzaji wa mbolea bahati mbaya alikuwa hajasajiliwa kwenye utaratibu wa ruzuku. Sisi tunasema mbolea ya Keni inauzwa kwa shilingi 60,000. Yeye amemuuzia mkulima kwa shilingi 110,000.
Ndio.
Kwa hiyo tulichukua hatua moja kwa moja kumfutia leseni. Kwa hiyo nishukuru kwamba uongozi wa mkoa wa Njombe walitoa ushirikiano mkubwa sana, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mtaka na pia DC wa Njombe pale Dakisa walitoa ushirikiano mkubwa sana. Tulifutia leseni huyu wakala. Na wengine pia tutaendelea kufanya hivyo kwa yule ambaye ataonekana kama anahujumu jitihada hizi za serikali za kuhudumia wakulima.
Sasa. Sasa.
Naam, asante sana mkurugenzi. Tupokee simu sasa. Habari, karibu sana. Tuambie unaitwa nani na uko wapi? Halo. Karibu sana. Habari, unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Bonus ya
Karibu sana kutoka Mwanza.
nitaka nimuulize mkurugenzi
Naam.
kwa swala hili la kwa maeneo kubwa maeneo yetu kama
Naona nani sauti haitoki vizuri. Labda
mbolea kwa
Unaweza ukarudia tena swali?
Labda usogeze vizuri simu yako karibu ili tuweze kusikia vizuri.
hapo
Hebu endelea kidogo tuone. Endelea.
nilikuwa nasema kwa maeneo ya Mwanza kuna shida kidogo na swala la mbolea.
Ndio.
Mawakala nadhani si wengi kama alivyosema, na maduka yale mengine mpaka sasa hivi yamezuiwa kuuza mbolea hizo kwa ajili ya ukubwa. Sasa sijui itafanywaje ili kusudi kazi iweze kuendelea haraka. Swali la pili, nilikuwa nauliza watu wanaokodi mashamba, kwa mfano labda mimi nimekodi 60,000 na nataka ili nipate mbolea, taarifa hiyo inakuwaje tofauti na mwenye shamba baadaye mbolea msimu unaofuata?
Ndio.
Mimi nimekuja kwa msimu mmoja shamba, alafu mwaka kodi mwingine.
Asante sana.
Sasa hiyo itakaaje?
Sawa.
Kwa sababu naona kuwa taarifa zao kupata usahihi wa.
Sawa sawa, shukrani sana.
Asante sana.
Tumejitahidi sana kukusikiliza kwa makini na bila shaka tumekuelewa. Aliuliza kuhusiana na mawakala kuwa wachache na hivyo wanapata shida kwenye kupata huduma hii.
Mawakala ndio,
Lakini cha pili, mtu ambaye amekodi shamba.
na baadhi ya maduka kufungwa
Karibu sana.
Asante. Kwa habari ya mawakala, tunaendelea kuwasisitiza sana mawakala waliopo waendelee kujitokeza kwa wingi. Tutaunganisha na makampuni makubwa yanayosambaza mbolea au yanazalisha mbolea. Kwa mbolea tunaamini kwamba itaenda kwenye maeneo yote.
Mwanza.
Tumefanya hivyo Tarime kule kulikuwa na shida, kulikuwa kuna wakala, lakini tumepeleka mbolea na wakulima wanaendelea kuhudumiwa.
Na tutapanga mpango kwa ajili ya kwenda Serengeti, kwenda Muleba pia. Na mimi Muleba kesho kuna mtu atapeleka mbolea pale kwa ajili ya watu kupata mbolea na ataendelea baada ya kuendelea kuwahudumia wakulima katika maeneo hayo. Na bahati nzuri kama tumeshatangaza hizi mbolea zabuni ya BPS, mbolea zinakuja, kwa hiyo zitaenda kwenye maeneo yote hapa nchini. Na nishukuru kwamba tumechukua hatua nyingine, kampuni yetu ya mbolea TFC na hii bodi ya mazao mchanganyiko, nafaka na mazao mchanganyiko, nao pia wataingia kwenye usambazaji wa mbolea katika maeneo yote hapa nchini. Kwa hakuna eneo ambalo litakosa mbolea kwa sababu eti hakuna wakala. Mawakala watakuwepo na taasisi ya serikali zenyewe itaingia kwa ajili ya kuwasambazia wakulima mbolea katika maeneo yale ambayo hakuna wakala. CPB atakwenda, TFC watakwenda, na sisi wengine tutaendelea kuratibu makampuni mengine kwenda kupeleka pale inapotakiwa, inapohitajika mbolea. Kwa habari ya wakulima wale wanaokodi mashamba, kwenye usajili huu pale unaweza ukaonyesha kwamba ile shamba aidha ni la kumiliki au ni la kukodi. Kwa hiyo hiyo sio tatizo. Kwa hata anaye kodi shamba ruksa, anaye mwenye na hizo taarifa nimesema zitakuwa zinawishwa kadri muda unavyokwenda unavyohitajika.
Na inaweza ikabadilika taarifa zake. Asante mkurugenzi.
Kwa hiyo anaruhusiwa kukodi bila shida yote na atapata mbolea.
Naam, tupokee simu yako.
Sawa.
Karibu sana, habari, tuambie uko wapi na unaitwa nani?
Mzuri sana, unazungumza na Abdurazaki, napiga simu nikiwa Kilwa.
Karibu sana kutoka Kilwa. Tafadhali pia punguza sauti ya runinga yako alafu tuambie.
Asante sana. Mimi sina swali isipokuwa nilikuwa na hoja. Kwa mfano huku sisi wengi wetu sana ni wakulima wa mazao ya ufuta,
Ndio.
lakini mara nyingi huwa katika upande wa hizi mbolea kama kwa ajili ya maandalizi ya kilimo cha ufuta, mara nyingi huwa kwanza tufikie na wala elimu zake kwanza huwa hatuzipati. Sasa sisi watu wa Kilwa huku nasikia tu, sijawahi kusikia kwamba kuna mbolea zimeletwa au kuna darasa maalum kwa ajili ya wakulima wa ufuta juu ya utumiaji wa mbolea. Hatujawahi kuona hivyo kwa mikoa kwetu sisi kusini huku. Sasa tunatamani sana kutumia hizo mbolea kwa sababu sasa hivi, yani kiufupi, katika upande wa vilimo hususani kwenye ufuta kidogo umepungua uzalishaji kutokana na ardhi jinsi ilivyokuwa, ardhi imechoka, lakini hatupati au mafunzo na hizo mbolea hatuzipati. Sasa swali langu kwa sisi watu wa kusini huku, mnatusaidiaje ili kuweza kupata elimu hiyo?
Asante sana, shukran sana. Itatolewa ufafanuzi hapa. Asante sana. Karibu mkurugenzi.
Nashukuru sana kwa huyu msikilizaji kutoka Kilwa.
Kilwa.
Ni kweli katika mikoa yote hapa nchini ambao wana matumizi madogo ya mbolea, mojawapo ni mkoa wa Lindi, Mtwara, Geita na Mara. Utakuja pia Dodoma, Simiyu na maeneo hayo. Lakini nishukuru kwamba sisi tulishaanza kuhamasisha matumizi ya mbolea mkoani Lindi na Mtwara. Mwaka jana au msimu uliopita tulifanya mashamba darasa katika mkoa wa Mtwara, tulifanya kule wilaya ya Masasi na pia wilaya Mtwara DC. Na Lindi tulifanya katika halmashauri ya Mtama na pia kule halmashauri ya Ruangwa, wilaya ya Ruangwa. Na kuendeleza jitihada hizo tumeshafanya mawasiliano na uongozi katika mikoa hii. Sasa waainisha maeneo tuliwaambia, nadhani mashamba ya madarasa matano matano kwenye halmashauri mbili mbili katika Lindi wilaya mbili na pia kule Mtwara wilaya mbili. Kwa hiyo tunasubiri taarifa kutoka kwenye ngazi ya mkoa watuainishie hayo maeneo ambayo yanatakiwa kufanyiwa uhamasishaji wa matumizi ya mbolea kwa ajili ya mazao ikiwemo hiyo ufuta, kwenye mahindi, kwenye mpunga, ili kwamba tuhamasishe matumizi ya mbolea katika mikoa hiyo. Kwa hiyo sisi tulishaanza hizo jitihada za kupeleka elimu hiyo ya matumizi ya mbolea katika mikoa ya Lindi na Mtwara. Kwa hiyo madam naamini kwamba uongozi wa mkoa wa Lindi watakuwa labda wanasikia, watapata taarifa hizi, basi nadhani ni maeneo mojawapo ambayo inatakiwa elimu ipelekwe kwa ajili ya matumizi ya mbolea katika zao la ufuta katika wilaya ya Kilwa na kimsingi katika wilaya zingine pia. Yeah.
Sasa tunakumbusha unaweza kutupigia kupitia 0763809770 kama una swali kwa mkurugenzi wa mamlaka ya udhibiti wa mbolea nchini. Lakini wakati tunasubiri simu, mkurugenzi, pengine tupitishe sasa kwenye bei ya mbolea hii ya ruzuku ili wananchi wasije wakaingizwa mkenge.
Sababu pia tuliambiwa bei itakuwa ni moja nchi nzima.
Nashukuru sana. Bei Iliyozinduliwa na Mheshimiwa Rais tarehe 8 mwezi wa 8 ni bei ni moja. Na ilianza kutumika tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka huu. Mbolea ya DAP ambayo ni ya kupandia ilikuwa inauzwa wastani 131,000 na kitu. Sasa hizi ni shilingi 70,000. Mbolea ya urea ni shilingi 70,000 nchi nzima, popote pale utakapokuwa unanunua urea kwa shilingi 70,000, DAP kwa shilingi 70,000, NPK utanunua kwa shilingi 70,000 nchi nzima. Aliyoko Dar es Salaam, aliyoko Kyerwa, aliyoko Kirando, aliyoko kule Mishamo, kule Mpanda atanunua kwa shilingi 70,000 kwa mfuko wa DAP, mfuko wa urea, mfuko wa Ken wa kilo 50. Wa kilo 25 atanunua kwa nusu yake. Mbolea ya Ken atanunua kwa shilingi 60,000. Mbolea ya CA ambayo ni za kukuzia atanunua kwa shilingi 50,000. Kuna mbolea za hapa ndani za Minjingu, kuna mbolea ya kupandia ya Minjingu na NPK, hiyo inauzwa kwa shilingi 67,000 nchi nzima. Kuna top dressing ya Minjingu inauzwa kwa shilingi 62 na kuna Nafaka Plus inauzwa kwa shilingi 60,000. Kwa hiyo ndizo bei ambazo ziko kwenye mfumo tayari. Kwa hiyo mkulima akienda pale atatakiwa kulipa bei hizo ambazo nimeziainisha hapa, na sio vinginevyo.
Sawa sawa. Asante sana mkurugenzi.
Kama mkulima akienda akaambiwa vinginevyo, namba yetu ya kutoa taarifa iko wazi, namba 0733 800 200, apige simu na sisi tutachukua hatua.
Rahisi kabisa, 0733 800 200.
Yes.
Haya bwana, tupokee tena simu hii hapa. Halo, habari za muda huu? Halo.
Halo, habari ya saizi?
Njema kabisa. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Mwamisi, nipo Morogoro.
Karibu sana kutoka mji kasoro bahari.
Asante. Mimi nilikuwa nina swali kidogo, naomba kumuuliza mheshimiwa hapo
Karibu sana.
kwamba kweli tayari usajili umeendelea kwenye wilaya yetu, tunashukuru kwa hiyo huduma, lakini pia kwa nini kuna message zinaingia mbili mbili? Yaani message moja, mkulima mmoja anapata message zaidi ya mbili na zile namba zinakuwa mbili tofauti. Atumie ipi kati ya hizo kwenda kwa wakala?
Message za nini unamaanisha?
Zinasemaje?
Unamaanisha
Message zinasema kwamba kusajiliwa jina fulani fulani, namba yako itakuwa hiyo ya kwenda kuchukua kupata huduma ya pembejeo.
ndio. Asante sana, shukrani sana. Bila shaka mkurugenzi umemuelewa anachomaanisha.
Kama ile namba anayopokea.
Hii nimemuelewa na hiyo tumesharipotiwa na tumeshawaambia watu wetu wa IT, wataalamu wetu wa TEHAMA waweze kulifanyia kazi. Sio imetokea Morogoro, imetokea na kwa mahali pengine. Mkulima anapata, mkulima mmoja anapata message zaidi ya moja na ana namba tofauti. Sasa hiyo tumeambia watu wa IT waweze kulirekebisha, sio jambo ambalo sio afya.
Sasa mkulima anafanya nini katika hali hiyo?
Kwa mkulima tu baada ya kufanyia marekebisho, maboresho, atapewa sasa namba kwa namba hii katika hizi ulizopewa, tumia namba hii moja.
Atumie moja.
Asiende kutumia zaidi ya ile moja.
Yeye anaweza akapiga simu kwenye ile namba ya kutoa taarifa, akishashughulikiwa.
Sawa kabisa. Of course walishatoa kwenye hiyo inaitwa Kilimo Call Center.
Okay.
Walishatoa hizo taarifa na pia wametoa hizo taarifa kwa mameneja wetu wa kanda katika kanda zetu zote nne, kwa liko linafanywa kazi na watu wa mfumo waweze kuboresha.
Okay. Sasa kwa huyu ambaye bado wakati mnaendelea kufanyia marekebisho afanye nini? Yaani ambaye aendelee kusubiri kwanza apate mmoja au anaweza kati ya hizo
Atumie moja. Atumie moja.
Yoyote.
Atumie moja.
Sawa sawa.
Na kimsingi atumie ile ya kwanza iliyopewa ndio atumie hiyo. Hizi
Sawa sawa.
Ujumbe wa kwanza.
zingine atumie ile ya kwanza.
Sawa sawa.
Asikose huduma. Yeah.
Naam, tunakumbusha tu kwamba namba yetu ni 0763809770. Tumia hiyo kuuliza swali ama kuchangia mjadala huu kuhusiana na utekelezaji wa programu hii ya kutoa ruzuku. Na hili linakuja kimsingi, mkurugenzi, baada ya kuona kwamba serikali kuona kwamba bei ya mbolea imekuwa imepanda, na hili ni tuseme ni hatua za dharura ambazo serikali imechukua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba bei inapoa ili wananchi waweze kumudu. Lakini mamlaka yako inasimamia masuala ya mbolea kwa ujumla.
Sawa.
Tunataraji kwamba tusijikite tu kwenye ruzuku, tufike mahali tuone kwamba tunakuwa na uzalishaji wa mbolea kwa kiasi kikubwa, ili basi mbolea iweze kupatikana kirahisi na kwa bei ambayo hata wananchi wenyewe wanaweza kumudu. Mipango ikoje kwamba tunategemea tukitoka mwaka huu wa fedha, mambo huko mbeleni mwaka ujao wa fedha yatakuwaje?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Ni sahihi. Huu ni mpango wa muda mfupi ili kutatua changamoto iliyopo. Kwa serikali ina mipango ya muda mfupi na mipango ya muda mrefu. Nakumbuka pia hata Mheshimiwa Rais mahali kuna wakati fulani alisema hatuwezi tukaendelea kutoa ruzuku kwa muda wote. Hata pia nchi zingine hawatoi ruzuku kwa muda wote. Kwa huu ruzuku ni kwa muda mfupi Lakini mkakati wa muda mrefu ni kuwekeza kwenye ujenzi wa viwanda vya mbolea hapa nchini. Na nishukuru kwamba tayari jitihada zimeanza kuzaa matunda. Tuna kiwanda chetu cha Minjingu nacho kimeongezewa uwezo, kimefuata fedha kwa ajili ya kupanua uwezo wake, na mwaka huu watazalisha tani 70,000. Tofauti na hapo nyuma alikuwa anazalisha tani 30,000, haujafikia tani 40,000. Mwaka huu ataenda mpaka tani 70,000. Pia kuna kiwanda kipya ambacho kiko pale Dodoma cha Itracom. Hichi kiwanda kitakuwa na uwezo kwa kuanzia kuzalisha tani 600,000, lakini baadaye wataenda kuzalisha mpaka tani 1.5 milioni. Hasa hichi kiasi ni kiasi kikubwa sana cha mbolea. Na kuna wawekezaji wengine pia ambao wanakuja kwa ajili ya kuwekeza kwenye ujenzi wa viwanda vya mbolea kule kutumia gesi asilia.
Ndio.
Naamini kwamba hao nao pia watatusaidia sana kwenye kuongeza upatikanaji wa mbolea hapa nchini. Hasa tabia ni hivi kwamba pindi upatikanaji wa bidhaa unapokuwa mkubwa, bidhaa inakuwa inapatikana kwa wingi na uhitaji wake ni mdogo, tabia ni kwamba bei za ile bidhaa zinafanya nini? Zinashuka.
Ndio, ndio.
Kwa unategemea kwamba uzalishaji ukiongezeka kwa mahitaji tulionayo, ni wazi kwamba bei za mbolea huko mbeleni zitashuka na zitakuwa himilivu, na pia wakulima wataweza kuzinunua. Na bahati nzuri kwamba serikali imefungua mipaka kwa wakulima kuuza mazao yao popote.
Naam.
Kumbuka kuna mheshimiwa wakati ule Profesa Mkenda akiwa waziri wa kilimo alisema uza vyovyote mahali popote na kwa jinsi yote ile.
Naam.
Kama ukitaka kuuza, kama ni mahindi ni mabichi ni makavu, wewe fanya nini, nenda uza. Sasa hizi waziri sasa hivi Mheshimiwa Bashe kwamba uzeni hata nje ya nchi.
Naam.
Kosa hii ina maana gani? Na maana mkulima anawakia na soko wa mazao anauza, na pia akiuza hii inamjengea zaidi ile inaitwa uwezo wa kununua, ile purchasing power yake inaongezeka.
Unakuwa na mkurugenzi.
Kwa hiyo ikiongezeka, ina maana ana uwezo wa kununua bidhaa hata ikiwezekana kwa bei kubwa akanunua.
Ndio.
Lakini sisi tunachosema kwamba wanunue, tumie hiyo mbolea, uende kule shambani uongeze tija ili uweze kupata mazao mengi zaidi.
Naam, tupokee simu nyingine tena.
Sawa sawa.
Asante mkurugenzi kwa ufafanuzi huo. Habari, karibu sana. Uko wapi? Unaitwa nani?
Naitwa Asante Zena, nipo Songea.
Karibu sana kutoka Mbeya.
Kutoka Songea tafadhali.
Kutoka Songea. Naam, naam, naam. Karibu sana.
Tumekuwa na changamoto moja, sijajua kama mkurugenzi anaweza kuitolea ufafanuzi au kama imeshawahi kusikika, ni kwamba baadhi ya wakulima ambao wanapata zile namba za utambulisho kwa ajili ya kununua mbolea, mara tu akishatumia mara moja, kwa mfano mtu ameandikisha labda ekari 5 akanunua mbolea za ekari 2, anaporudi tena kwa ajili ya kununua mbolea ya ekari 3 inayobaki, inaonekana ile namba tayari imeshatumika na haiwezi kutumika tena. Sijui hilo limekaaje?
Asante sana. Mkurugenzi atatolea ufafanuzi hapa.
Asante, asante.
Shukrani sana, asante. Asante kutoka Songea anasema hivyo.
Asante, nashukuru kutoka Songea, nashukuru kweli tulishalipata na kama nilivyosema mwanzo, tushaambia watu wa IT, watu wa TEHAMA waweze kulishughulikia hilo.
Ndio.
Mkulima alisema ana ekari 5 na anatakiwa kununua mifuko 5 kwa mfano ya kupandia, mifuko 5 ya kukuzia.
Naam.
Kwa hiyo na sio lazima anunue yote kwa wakati mmoja. Ananunua kulingana na uwezo wake. Anapopata hela aenda kanunue.
Kwa wakati huo.
Kwa ile akiba yake, akinunua mfuko mmoja, baadaye aje anunue mfuko mmoja, mmoja, hivyo mpaka mifuko yake 5 ya kupandia ifanye nini? Iishi, lakini sio vinginevyo. Kwa watu wa mfumo ni tushaongea nao kwa ajili ya kuweza kuliweka sawa hili ili kwamba mkulima asije akanyimwa haki yake. Hiyo ni haki yake ya msingi.
Na sio kwamba kuna ukomo wa mtu kutumia.
Ukomo ni eneo la kama isema eka 10 apate mbolea inayolingana na eka 10 na sio vinginevyo.
Sawa sawa.
Kama baadaye atataka kuja kuuisha, basi aweze kufanya nini? Kuuisha.
Naam.
Sasa mkurugenzi, kabla hatujamaliza tupokee simu yako. Halo, habari za muda huu?
Hello,
Habari kaka, karibu sana. Unaitwa nani na uko wapi?
naitwa Abdalla Hamisi Mchana kutoka Ikwiriri Rufiji hapa.
Kutoka Rufiji, karibu sana Abdallah.
Ya, mimi nilikuwa nauliza kitu kimoja.
Ndio.
Sisi huku kwetu sisi mawakala kama hao hapa Rufiji ni hamna. Je, naweza nikatoka nikaenda kuchukua mbolea kwa bei hizo, bei za nini za wakulima kwenda kutoka Morogoro, Bagamoyo, inawezekana swala hilo?
Yaani ukazichukua kama nani, kama wakala au kama mkulima?
Yaani mimi ni mkulima nikatoka huku Ikwiriri Rufiji nikaenda kwa mfano kama Morogoro nikaenda kuchukua mbolea nije
Ndio. Ehe.
Kununua.
kuzitumia huku.
Ukaenda kununua sasa eneo lingine tofauti na hapo ulipo, sio?
Eh,
Haya, sawa. Ngoja atalitolea ufafanuzi hapa mkurugenzi. Shukrani sana kaka.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Hii nashukuru sana kwa mtangazaji, kwa msikilizaji, ni kwamba huyu mkulima akishasajiliwa na namba ile aliyopewa ile utambulisho, anaweza kununua mbolea mahali popote pale. Inawezekana Popote pale.
Nchini, popote pale nchini. Sawa sawa.
Anaweza akanunua.
Kwa sababu taarifa zake zitasomeka popote pia.
Taarifa zake ziko kwenye mfumo.
Sasa mkurugenzi, niliuliza swali hapo nyuma kidogo kuhusiana na mipango ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na wakati huu tunatekeleza programu hii ya mbolea ya ruzuku, lakini tuhakikishe kwamba tuna mipango ya kuweza kuongeza uzalishaji wa mbolea na hasa kugeukia eneo la mbolea zile ambazo hazina kemikali ama zile mbolea tuseme tumie neno gani?
Mbolea asilia.
Ya mbolea asilia. Juzi hapo walitembelea kamati ya bunge kwa mfano kwenye dampo la Pugu hapo, akasema bana, maeneo kama haya kwenye madampo kama hivi, kwa nini tusifikirie namna tunavyoweza kuzalisha mbolea katika maeneo kama haya, ama tuweke mikakati ya kuzalisha mbolea hizi asilia na vitu kama hivyo. Katika eneo hili mnatazama vipi?
Nashukuru sana. Ni kweli tuna viwanda vinavyochakata hizi taka. Kuna kiwanda kiko Mabwepande pale kinatumia hizi taka za kutoka kwenye madampo hizi. Kuna kiwanda kiko hapo, kiwanda kidogo kipo hapo Gongo la Mboto pia natumia tengeneza hizi mbolea za asilia. Na pia mwezi wa 5 tulikuwa na mwekezaji kutoka Slovakia ambaye anapanga kujenga kiwanda cha mbolea hapo Soga ambacho kiwanda kitatumia malighafi za asilia, manyoya ya kuku na kwato za wanyama. Kwa utaona kwamba hizi jitihada bado zinaendelea.
Ndio.
Ndio, na kuna kiwanda kidogo pia, mzalishaji mdogo yuko pale hapo Misugusugu hapo, naye pia anaanza kuchakata kutengeneza mbolea zinazotokana na masalia ya mimea. Kwa hiyo ni jitihada ambazo zinaendelea. Wakati za kemikali zinazalishwa, pia kuna wadau wengine wanaozalisha hizi mbolea za asilia. Nakumbuka kuna siku moja tulikuja hapa na Mama Kaduma ambaye naye ana mbolea
Za asili.
mbolea za organic fertilizers.
Ndio.
Kwa hiyo tunaenda na sehemu zote hizi za kemikali na hizi pia za asili, wote wazalishaji wapo.
Ndio.
Kwa hiyo naamini kwamba kiwanda cha Mabwepande ambacho kiko chini ya manispaa ya Kinondoni watalifanyia kazi la kuchakata hizo takataka zote ili ziweze kutengeneza mbolea. Kwa naamini hata wawekezaji wengine pia kadri watakavyoona fursa wataendelea kufanya ni kuingia kwenye soko kwa ajili ya kutengeneza mbolea. Maadamu soko la mbolea ni kubwa hapa nchini, hata nje ya nchi yetu soko ni kubwa.
Asante sana mkurugenzi. Tupokee simu yako, karibu. Habari, uko wapi na unaitwa nani? Hello.
Hello.
Karibu sana, uko wapi na unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Kenneth Yaule, natokea Songea mjini.
Karibu sana Kenneth.
Asante sana. Swali langu ni kwamba kwa mfano kama mtu amekuwa amejiandikisha kwa maana kwamba sehemu mbalimbali, ikiwa na maana kwamba labda amejiandikisha kwenye kijiji fulani, lakini pia ana mashamba tena kijiji kingine. Sasa swali langu kwa huyo mkurugenzi, kwa maana kwamba huyo mtu anaweza kapata hiyo namba ya vocha kwa katika sehemu zote mbili?
Shukran sana, tutapata ufafanuzi hapa. Asante sana Kenneth kutoka Songea anauliza hivyo.
Anashukuru, ni kweli hilo tushaliona toka mwanzo na tulishaongea na watoto wa TEHAMA kwamba mkulima mwenye eneo zaidi ya moja ikiwezekana awe na namba hiyo moja, lakini aweze kuwa kusajili na maeneo mbalimbali. Aidha yuko Songea kama ulivyosema, yuko Madaba, yuko kule Nyasa na shamba, yuko Tunduru au Namtumbo, aweze kufanya nini? Kutumia namba hii moja baada ya kuwa na namba nyingi. Kama ilivyo NIDA, unaweza kuwa una NIDA moja lakini unaweza kufanyia kazi mbalimbali. Kwa hiyo hata tulikuwa ndio tunalifanyia kazi hilo kuhakikisha kwamba mkulima asiwe na namba nyingi kwa ajili ya kunufaika na nini na ruzuku, lakini awe na namba hii moja, lakini iweze kumsaidia katika maeneo yake mbalimbali, ikiwa ni ndani ya mkoa hata nje ya mkoa, madam sisi tujue kwamba ni kweli mkulima ana eneo, ana shamba mkoani Ruvuma, pia ana shamba Katavi. Atambulike hilo.
Naam. Changamoto nyingine mkurugenzi, zinaonekana zinatokea wakati ambapo sasa shughuli tayari imeanza na kuna muda ambao mmewapa wataalamu wenu wa TEHAMA kuweza kushughulikia ili basi wakulima waendelee pia kupata huduma.
Ya, ni sahihi, tulikuwa na kikao wiki iliyopita tulichokubaliana inayofika tarehe 10 inawezekana matatizo yote, changamoto zote ambazo tumezikumbana nazo ziwe zifanye nini, ziwe zimeshatatuliwa Ya mwezi huu.
ya mwezi huu.
Kwa tarehe 10 Mwezi wa 10. Naamini kwamba wataalamu wetu watakuwa wameshashughulikia changamoto nyingi ambazo tumekuwa tukikumbana nazo wakati tunatekeleza huu utaratibu. Japokuwa changamoto zitaendelea kufanya nini kujitokeza, lakini tutakuwa tunazishughulikia kadri tunavyokumbana nazo. Kwa sababu pia huu ni mfumo mpya, utaratibu mpya, kwa na changamoto zipo zitajitokeza, lakini tutakuwa tunazishughulikia au tunazishughulikia kadri zinavyojitokeza ili kuhakikisha kwamba mkulima hakosi huduma kwa sababu ya mfumo ambao tumeuweka.
Shukran sana. Muda wetu na wenyewe umetupa mkono, labda kwa maneno machache kwa kuhitimisha hoja yetu, ni nini ambacho ungependa kuambia wakulima katika programu hii?
Asante mtangazaji. Ambacho nawaambia wakulima waende kwa jisajili kwa wakati. Lakini baada ya kujisajili ni wasii sana wakulima wazingatie kanuni bora za kilimo.
Ndio.
Ili kwamba waweze kupata tija wanapotumia hizi mbolea ambayo imepata kwa bei nafuu, wapate tija na siku ya siku wajiongezee usalama wa chakula katika ngazi ya kaya, waongeze kipato, wachangie kwenye uchumi wa nchi yetu, tupate malighafi kwenye viwanda vyetu, na ikiwezekana tupate ziada kuweza kuuza nje ya nchi, kuongeza uchumi wa nchi yetu. Ni wasi wataalamu kwenye ngazi zote tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunafanikisha azima hii ya serikali. Makampuni na mawakala wote na si tuungane pamoja kuhakikisha kwamba tunamhudumia mkulima, tunatekeleza hii azima ya serikali ya kuhudumia wakulima wetu hapa nchini.
Asante sana mkurugenzi, shukrani sana kwa ufafanuzi ambao umetolea masuala mbalimbali kuhusiana na programu hii ya mbolea ya ruzuku, lakini pia mambo mengine kuhusiana na udhibiti wa mbolea hapa nchini. Ni Stephen Ngailo, mkurugenzi wa mamlaka ya udhibiti wa mbolea nchini Tanzania TFRA, tukizungumza naye hapa akitolea ufafanuzi pia masuala mbalimbali. Asante pia kwa kushiriki pamoja nasi kwenye mjadala huu kwa kutupigia simu hapa, na tunaendelea na matangazo ya Morning Trumpet kwa sasa. Tupate mapumziko mafupi, tutarejea kukutakia heri ya siku ya kuzaliwa wewe ambaye leo ni siku yako ya kuzaliwa.